Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari zenu mabibi na mabwana, wananiita Hubby Mastory. Leo ndio tuko katika ile final ama simulizi yetu ndio leo inafika mwisho baada ya pale kisanga kingi sana baada yeye Ino kuwekewa risasi, kufanyiwa kila vurugu, na mwisho wake anakutanishwa na mke wake ambaye yule wa kwanza, kama ulisikiliza ile part 1 kabisa, anakutana naye na wamefanya mapenzi. Siku hiyo Ino alifanya mapenzi kwa wanawake wote wawili na alijishangaa nguvu zote hizo amezipataje. Tuliishia pale ndio tayari Ino ameambiwa, mimi nimekulipizia kisasi. Nimekulipizia kisasi, wewe ulishindwa kulipa kisasi, mimi nimelipa kisasi. Dawa ya moto ni moto. Kama wewe umechukia unasemaje? Ino kiukweli akasema, nashukuru sana kunilipia kisasi, lakini sikutaka mimi kulipa unyama kama uliofanya wewe. Kiukweli yule mwanamke alitolewa pale kwa vitisho kufanya nini, akaondoka. Baada ya kuondoka huku nyuma Ino alimuuliza yule mwanamke Shuku, hizi shughuli zako za usagaji ulianza tangu mwaka gani? Kipindi hicho anamuuliza yule mwanamke akamwambia, Ino, kwanza nahitaji ule uume wangu wa bandia. Ino kwa vile alikuwa bado anauoga, alienda akautoa ule uume wa bandia na kumpa yule msichana. Ndipo alipomwambia, mimi huu nilianza, alinifundisha shangazi yangu, nilikuwa nalala naye kitanda kimoja na alikuwepo kwa kila siku. Mimi nimefika umri ule wa balehe, alikuwa ananichezea sehemu yangu ya uke, na mimi mwisho nilikuja kuzoea hivyo. Hata nilivyofika shule, unayemuona yule aliyokuja kunionyesha pete, yule ndio mke wangu, yule sitomwacha hata kama wewe umenioa. Yule siwezi kuachana naye kwa sababu nilikula naye kiapo na nilimuoa huko nje, kwa sababu ndoa ya jinsia moja inakubaliwa. Kipindi wako mule ndani, baba yake na yule Shuku alikuja na akakumbatia. Kipindi kile amekaa amezungumza na mambo yao na stori zile zilianza pale kumalizika. Waliombana msamaha sana, lakini yule mwanamke Shuku alimuahidi kwamba mume wake kwamba ataacha hizo shughuli, na hata hivyo Ino alimshtakia baba yake, baba mkwe wake kumwambia, mimi kama mimi mwanao anafanya shughuli za usagaji. Kipindi anaongea hivyo, ghafla wanasikia oni ya gari. Ndipo hapo walipokwenda Ino kwenda kufungua, kitendo kile anafungua anakutana na risasi ama bunduki ama mlio ule wa bunduki. Yeye alisikia tu mlio, lakini bahati mbaya ama nzuri ilikwenda kugonga geti na risasi moja ilimpata kwenye bega, na yule mtu ambaye alikuwa anapiga risasi kumbe ni mwanaume wake, yule mke wake wa kwanza ambaye anaitwa Lozi, amekuja kulipiza kisasi. Haiwezekani mke wangu kumfanyia kitendo cha kinyama na kumdhalilisha kitendo kama hicho. Kipindi hicho ambacho yeye ule mlio wa risasi unalia, baba yake Shuku alikuwa ndani naye vile vile alitoa risasi vile vile, alipiga juu ama alipiga juu bunduki, na ndipo hapo akamwambia yule kijana, lala chini. Kitendo cha yule jamaa ama yule kijana ambaye anaitwa Robert, akasema mimi siwezi kuweka chini, ni bora uniue, lakini kuliko mwanao alivyomsaga mke wangu, na huku akamdhalilisha kumtoa neno, yani akampa maneno makali na matusi mengi. Ndipo hapo yule kijana alipopiga ile risasi ikampata mwanamke ama mwanadada Shuku, na ikampata katikati ya ziwa, na bahati mbaya ama nzuri Shuku alipoteza maisha. Mzee alilia sana, lakini kipindi hicho risasi zinalia ama majibishano ya risasi, maaskari nao walikuwepo, walitokea maeneo hayo na kuja kumkamata yule kijana, moja kwa moja akamweka ndani, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri Shuku alipoteza maisha, na Ino alilia sana. Simulizi yetu inasema Mke Wangu Msagaji inaishia hapa. Wananiita Hubby Mastory, na simulizi yako ilikuwa inaitwa Mke Wangu Msagaji. Saluti sana kwenu nyinyi. Hii ni sehemu ya 10 na wapenda sana wote, msikose tena simulizi nyingine tena hapa hapa ikiwa inasema Kisu cha Muuaji. Saluti sana.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.